Sina wenge.
Wenge.
Na ipo chini yako. Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia. Kwa heri J.
Hivyo basi ukifika nyumbani utakuta kuna msiba.
Ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia. Kwa heri J. Kwa heri J.
Hani nakupenda ila hani wangu unanitesa.
Baada ya kafara yako, baada ya kafara yako kupata ulichokihitaji maishani mwako.
Sasa ni muda sasa ni muda kupata Zalili imeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Na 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 na
Nimekuita hapa Lucy
na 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 na.
na matatizo. Kuna mwanangu anaishi na jini huko mjini. Sasa nilikuwa naomba msaada wako.
Sawa mama, nimekusikiliza na nimekuelewa. Umefanya kitu kizuri sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sasa kuna sura hapa nitaisoma. Kabla yake tutamtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu, alafu tutakapo nitaisoma. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi falan nushrika birabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinni 'ala Allahi kadhiba. Wa annahu qala rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muri'at harasan shadidan wa shuba. Wa inna kunna.
نقول منها مقاعد للسمع فمن يستطع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا على الله شططا. فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فقالوا لجهنم حربا. وأن لو استقاموا على الله وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه من عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه قالوا يقولون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك بربها أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن نعجز الله في الأرض من الله أحدا ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسوله فإنه يسلكه من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربه وأحاط بما لديه وأحصى كل شيء عددا. Sadaqallahu alazim. Mama, katika maono yangu mimi nimeona hii italeta nafuu kidogo, lakini
Ndio.
bado inatakiwa siku nyingine tupange.
Ndio.
Nataka twende hadi alipokaa huyo mwanao zamani
Sawa.
au anapokaa huyo jini kwa muda huu.
Na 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 na.
Sawa.
Na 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 na.
Na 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 na. Mapenzi Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe.
Kunja nje, kunja nje. Hapa kwetu.
Hivi nyinyi watoto mko timamu kabisa?
Utunaona sisi tunakusaidia nini sasa?
Lakini sawa, natambua, ila nakuombeni kitu kimoja. Asmet yuko wapi?
Unamuulizia Smith yupo na penzi jipya huko la jini, wako wanakula bata, wametoka wako zao sehemu zao wana enjoy.
Eh.
Tena wametuambia sasa hivi ni mwendo wa Range Rover, muda si mrefu tunamiliki Range na Rolls Royce kama ile aliyokuwa na Mondi mwaka jana juzi.
Ile ilikuwa mwaka gani?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi ya blue blue.
Blue blue ile hapo juu kwenye buti na kama na kinani fulani pale mbele pale kuna kama kibendera ki area fulani hivi.
Alafu sasa yeye katuambia atatuletea ya rangi ya pink ili tusifanane naye.
Rangi ya pink. Tusifanane na Mondi.
Kwa hiyo ndo maisha mnaochagua yo?
Sana sana.
Sana. Na tuna enjoy.
Magesa, na wewe umeamua kuwafuata ndugu zako, si ndio? Ina maana ukafungua na ukatoa masharti ya mganga, ukafungua na ukawafuata hao. Hivi mnajua kitakachowakuta nyinyi watoto nyinyi?
Hatujali.
Kitu kute kipi? Yaani kuna mtu anapenda maisha ya raha, anamtoa mpaka mama yake mzazi. Wengine wanaambiwa zunguka nyuma na kigongo, na nyumbani akirudi akuta msiba, yeye anapata hela.
Anapata hela. Sasa sisi hapa hatujahusika na mambo ya kutoa mtu.
Sasa yoyote.
Sisi tumeridhika kuteswa, tuna jini, tunaishi vizuri.
Ni kitendo cha kutoa, utoi kafara, unakuja una enjoy.
Shida iko wapi? Cha kutoa watu, hatuna kitu. Una enjoy.
Mama wewe acha hapa.
Mama kuna raha, na mimi nakushauri hiyo dawa toa, ikusaidie chochote. Njoo uishi hapa, lakini ukifika hapa usiwe na shobo na mtu. Yaani kauka peke yako na maisha yako, kula lala basi.
Ishi.
Hautapata tatizo lolote. Tushaongea naye.
Sasa hayo maisha mnayoyatafuta hayo. Hayo maisha wanangu mnayoyatafuta ya kitonga, ya kuteremka, kutafutiwa.
Hivi. Hivi.
Hivi mshamona nani anaishi na jini?
Anashinda jini?
Sisi rasmi tunamuishi tunamuona.
Si Asmiti.
Tunamuona kila siku anaishi.
Tunamuona mashemeji jini pia tunamuona.
Tunamuona.
Mwanao ni mfano mzuri, tunamuona.
Kumbe ndio maana akaamua kunikimbia, si ndio?
Sana. Na sisi ndo washenga, washawishi.
Hiyo mshenga na msheshi ni wale wale.
Sisi washenga tumerudisha penzi.
Sasa nawaambia, haya maisha mnayotafuta ya mteremko, kitakachowakuta nyinyi watoto nyinyi. Tena hizi habari naomba mwambie Asmet, kama nimemzaa mimi, kama masharti yale tulioenda kule kwa mganga mmeyavunja, mkajifanya mnitoke kule, mkaja huku, si ndio? Nisikilizeni kwa makini.
Sawa.
Nyinyi ndio mmemshawishi mwanangu.
Sasa ni kitu cha kuficha jamani. Ushawishi ni kitu cha kuficha. Sisi ndo tumemshawishi atoe kwa sababu maisha yalikuwa anaishi wewe mwenyewe pia magumu jamani.
Magumu. Ugali mlenda, miogo.
Ugali mlenda, mlenda wenyewe mpaka wakati na kisu kweli, maisha gani hayo?
Yale maisha ya kumbuka nafsi na nyuma sana.
Nani bado nilie?
Yaani kama ikiwezekana.
Nilie.
Kwa sababu mtu akikumbuka vya nyuma kwa maumivu moyoni.
Maumivu makubwa eh?
Wakula ugali mlenda.
Mlenda pacha. Mizizi pacha.
Malizia.
Sasa nisikilizeni. Mimi natoka hapa, ila Asmet atakapokuja naacha maagizo haya, na naomba mwambie mamako alikanyaga kwenye hii nyumba, na naweza kukanyaga muda wote kwa sababu nina ulinzi wa kutosha. Mmenielewa? Ila nyinyi msiojielewa, na huyo Asmet wenu, kitakachowakuta nitafanya nini?
Mama.
Kaondoka. Toka kabisa huko.
Mama.
Kabamiza mlango. Ndi kacha.
Oa.
Wewe nini? Nini na wewe nini? Nini?
Nimefanya vibaya.
Toka hapo, toka.
Kafanya vibaya nani sasa?
Tema mate, temea mate, temea. Toka hapo.
Wewe kafanya vibaya nani?
Bembe. Uchungu.
Oya, tutakupiga. Toka hapo.
Ngoja kaongee na mama.
Kaongee naye vipi?
Ongea na mama kitu gani dogo?
Toka. Toka. Wewe.
Chana.
Acha. Huyu ananichukuliaje mimi mpate?
Yaani sio akaongea na mama, hata akiamua kumfuata, wakaishi yale maisha ambayo yeye anayataka, Mwache aende.
Ampate. Kwanza hapa sisi hatutaki watu wengi.
Sisi wenyewe tunatosha.
Tunatosha.
Tuko reality wawili.
Hapa ndio tubaki hawa. Asibiti mwenyewe ikiwezekana mpaka mfuata mama yake.
Hapo kwenye kubaki wawili sio wawili tu. Naweza nikabaki peke yangu.
Mamangu naomba mamangu. Kwanza kabisa naomba uniwie radhi. Tambua mimi sasa na benda fata upepo. Kwa hiyo yote mamangu mimi nimfuata mbebe na uchungu. Mama, mimi nimekuja huku kutafuta. Kwa kama nimekuja kutafuta, nikiona sehemu yoyote ambapo kuna riziki mamangu, nataka nifanye hivi angalau nipate hela niwatumie wazazi wangu kule kijijini. Kwa mamangu naomba unisamehe. Sikufanya kwa matakwa yangu, niliwafuatisha tu akina uchungu.
Nisikize kwa makini. Na naomba nisikilize. Wewe nakujua kabisa huna makosa mwanangu. Umenielewa vizuri? Tena wewe na Asmet hamna makosa kabisa. Lakini hizo bendera zenu zinazofuata upepo msipotaka kushauri na mimi. Umenielewa? Mtakuja kujikuta mnaingia pabaya. Eh? Masharti mmevunja, dawa mmefungua. Eh? Angalia mtakuja kuishi katika mazingira magumu. Ila mimi nitajua cha kufanya. Ushanielewa vizuri?
Mama,
Nitajua cha kufanya mwanangu.
mamangu, naomba utusamehe.
Mimi nishawasamehe. Nyinyi mmefuata mbembe na uchungu. Umenielewa? Kuliko kunifuata mimi mama yenu mtake ushauri. Na hata kakako alipoondoka nyumbani, ameondoka kama mbogo. Na mwita hataki kunisikiliza. Kumbe vile ndo alikuwa anakuja huku, si ndio?
Mama, walituzidi maneno wale. Kwa tunakuomba tu mamangu, tuko chini ya miguu yako, tusamehe.
Ila nitajua cha kufanya mwanangu Magesa. Najua wewe huna makosa, ila nitajua cha kufanya. Hii ngoma inayochezwa lazima itachezwa na mwali atatoka.
Na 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 na. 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 Mapenzi Mungu kayaumba sawa kwa viumbe wote, ila penzi langu mimi baya wanalo usiombe.
Ndio mama.
Nadhani ndio hiyo nyumba nimekwambia ndio mwanangu ambaye inampa changamoto.
Sawa. Sawa. Baada ya tumemkabidhi mambo yote Mwenyezi Mungu, tutaweza kwenda.
Utafanikiwa kweli?
Baada ya tumemtanguliza Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mapenzi Mungu kaya. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Mapenzi Mungu kaya.
Ndiyo au sio? Kama alivyokaa kwenye chupa, naomba kamtupe mbali na sehemu hii, na ningependelea zaidi ningemtupa katika bahari.
Sawa.
Sawa.
Uzingatie maneno. Shehe, nakushukuru sana. Na Mungu azidi kukujalia.
Sawa.
Nakushukuru sana. Hatuna kikubwa cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa.
Sawa.
Tumeishi katika mateso haya kwa muda mrefu. Asante sana.
Asante na wewe kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Baada ya kafara yako, sasa ni muda kupata ulichokihitaji maishani. Hapa ndipo utakapokuwa na ipo chini ya ukiwa na shida yoyote niite, nitakusaidia.
Una mawenge? Sina mawenge.
Kwa heri, kwa heri J.
Hivyo basi, ukifika nyumbani.
Unachokihitaji maishani mwako.
Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto, mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazinzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa jinazoea, mazinzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh jini, oh jini, penzi la jini, oh jini, oh jini, penzi la jini mashaka, oh jini,